Salamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano.
Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV.
Bwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atangaza neema umeme, trilioni 33 kuwekezwa, mambo manne kutekelezwa, aeleza tija kusainiwa azimio la Dar es Salaam. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Benki ya Dunia AFDB kuchangia trilioni 102, mission 300, AU yataka utashi kisiasa, UN yaisifu Tanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika CCM Tanzania itaisaidia Afrika ajenda ya umeme. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Serikali tunatafuta namna ya kuwatoa Watanzania Goma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano mkuu wa nchi za Afrika, kimeeleweka mpango wa kutokomeza giza Afrika sasa una uhakika wa kutekelezwa. Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia kutenga zaidi ya trilioni 120 kufikisha umeme kwa watu milioni 300. Marais Afrika watoka na mambo 15 azimio la Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika meneja wa Mbowe aeleza nafasi ya Lissu kuunganisha Chadema. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8. Dar es Salaam, siku chache baada ya uchaguzi wa Chadema, uongozi mpya chini ya Tundu Lissu umeelezwa unakabiliwa na mambo matatu ikiwamo kuvunja makundi na kupeleka chama hicho kwenye uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 8. Mwanafunzi asimulia radi ilivyoua wenzake yeye kunusuri. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Ufaransa Aga Khan ukabili saratani Kenya Tanzania. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, kishindo azimio la Dar es Salaam. Hili hapa, marais viongozi wakuu wa Afrika wakubaliana umeme, nishati safi ya kupikia vipatikane wakati wote kwa gharama nafuu kwa wananchi ifikapo 2030. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Samia anika mpango wa umeme wa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 4. Mkutano wa nishati Afrika waandika historia ya Tanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Dr. Mpango ateta na mkurugenzi wa IMF. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika Majaliwa asisitiza matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini. Habari katika ukurasa wa 3. Mirindimo mabomu risasi ya tikisa Goma yadaiwa kutekwa na M23. Habari katika ukurasa wa 16. Kongo yathibitisha uwepo wa jeshi la Rwanda Goma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19.
Lakini pia gazeti hili limeandika juu yanayojiri siku ya kwanza ya mkutano wa nishati Afrika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 11, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa nishati, marais Afrika waridhia azimio la Dar kimkakati, World Bank, OPEC, AFDB waanza kumwaga fedha kusaidia miradi ya Mission 300, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 4. Gazeti limeandika wastaafu jeshi la polisi wadai bilioni 97.12, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. WATANZANIA waliokwama vitani DRC waokolewa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Gazeti limeandika Lissu Heche kutinga rasmi makao makuu Chadema leo, habari katika ukurasa wa 3. Kampeni msaada wa kisheria ya Samia yatua Kilimanjaro, wakazi kunufaika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18. Uamuzi wa Trump USA kujitoa WHO kuathiri miradi ya usalama barabarani, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti Nipashe ya michezo limeandika Van Dijk bado sijui hatima yangu Liverpool, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Stars hatuihofii Nigeria, Tunisia, AFCON, habari katika ukurasa wa 24. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Lissu awatesa Mdee wenzake, awapa masharti magumu kurejea Chadema, aingia kwenye vita vya maneno na Wasira, habari katika ukurasa wa pili. Mkutano wa nishati, marais wa Afrika waazimia mazito trilioni 110 kuwapa nishati wa Afrika milioni 300. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Polisi mawakili hapatoshi, TLS yakimbilia mahakamani kushitaki vigogo jeshi hilo, yabania kukomesha inachodai ni tabia ya kubambika kesi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mbunge Mkinga hali tete jimboni, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika jela miaka 30 kwa kumtia mimba binti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. NMB yatenga bilioni 100 kukopesha wauza nishati, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Binti mahututi kwa shambulio la kijinsia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano wa nishati Afrika, Rais Samia aweka mikakati minne, ni ile ya kuhakikisha uzalishaji wa nishati ya umeme unafikia asilimia 75 ifikapo mwaka 2030. Asema kufikia uwekezaji huo zinahitajika dola za Kimarekani bilioni 13, kati ya hizo dola bilioni 5 zitoke sekta binafsi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika tamko la Dar es Salaam, chachu ya upatikanaji wa nishati Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Samia awalilia wanafunzi waliokufa kwa radi Geita, habari katika ukurasa wa 6. Benki ya Dunia Afrika zamwaga dola bilioni 40, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Benki ya Dunia World Bank na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB wametoa dola za Kimarekani bilioni 40 kufanikisha mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kufikisha umeme kwa Afrika milioni 300 kustawisha. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru ni Wasira anika mafanikio usambazaji umeme vijijini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. UN yahitaji Tanzania kung'ara mapinduzi ya umeme Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. CPA Makala guswa maendeleo ya sekta ya elimu afya Pemba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkutano nishati Afrika, Tanzania kiungo muhimu umeme Afrika, wadau waahidi mabilioni ya dola. Habari katika ukurasa wa pili. Mkutano wa nishati Afrika uvunja rekodi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakadaini wanasiasa wachonganishi CPA Makala. Habari katika ukurasa wa pili. Watu wafariki walipokuwa wakichota mafuta kwenye lori lililoanguka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika nyumba za Mjerumani kujengwa upya. Habari katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tukiukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya siku hii ya leo, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye katika ukurasa wake mbele limeandika masharti magumu mabosi Yanga, Sead Ramovic hakuna namna. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo ni Yanga dhidi ya Kagera Jumamosi Februari mosi mwaka 2025 Saa 10 kamili jioni KMC Complex, Dar es Salaam. Fadu ashika wanne. Tabora dhidi ya Simba ni Februari 2. Lakini pia gazeti hili limeandika bondia aliyezimia da alazwa, wakali wa namba kikapu. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Pogba, kibonzo cha Pogba cha Man United cha shtua. Habari katika ukurasa wa 20. Morocco AFCON tulieni mtaona. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Kundi C likiwa na timu za Nigeria, Tunisia, Uganda pamoja na Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo Jumatano ni Girona na Arsenal, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenyewe limeandika wakongwe waipa nafasi Stars, Motsepe atangaza udhamini CAF. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga Princess Zangara, Zuchu hodari kutunga mashairi Kopa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Gazeti hili limeandika Al Hilal Neymar wamalizana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani ni Stars hatuihofi Nigeria, Tunisia, AFCON Morocco. Ni wakati wa Nigeria hao wakiwa na nyota kama Ademola Lookman, Victor Osimhen. Wa Tanzania watolewa hofu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadu awataka mabeki Simba kuamua mechi Tabora United. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Neymar aondoka rasmi Al Hilal. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii. Na gazeti Nipashe linakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329.
Sasa anapatikana jijini Arusha, Skywet Hotel. Fika hapo upate matibabu.